Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo hajabaki nyuma.
Yeah.
Ameona huyu Mwijaku anataka kuleta leta mbwembwe za kijinga.
Huwezi kushindana na mimi. Unataka kushindana na mtoto wa Simba? Unataka kushindana na mtoto wa chawa wa Dangote?
Ushindane na Dangote.
Hatari, hawezi. Kwa maana yeye pia kila mtu leo, yani hapa leo kidogo tunaanza kuona, tunaanza na kuamini kwamba leo watu wanaonyesha wapenzi wao, wanaonyesha wake zao, yani ile real na sio mafekelo fake zile nyingi, kunaonyesha mapenzi ya kweli, kweli kwa mpenzi wako. Kama ni mwanaume unaonyesha mke wako, kama ni mwana hivyo, yani mambo ni mazuri sana.
Aise Baba Levo bwana, kupitia akaunti yake Instagram kwanza ameanza kwa kuposti picha ya mke wake.
Sawa? Mzuri huyo. Ni mzuri eh? Marubi.
Mama Ruby.
Mama Ruby.
Aka kabinti kakali bwana. So hata kule kwenye comment za nanili post ya Mwijaku watu wanasema mbona Baba Levo ana mke mzuri hata haringi.
Wala jidai. Ni mara kuna watu wanasema kwamba Baba Levo nimekunyoshea. Kwa hiyo Baba Levo na mke mzuri hivi, watu wanamwaminia sasa hivi. Na walikuwa hawajui chombo. Baba Levo yuko vizuri. Na msione anapiga kelele mkahisi labda ni aje ni aje. Ndio maana alisema kwamba mimi nilimfuata Nandy, nikamwambia Nandy nizagamuane.
Nataka nikuzagamue.
Kwa maana Nandy akachomoa. Lakini pia mwanamke wake mbona ni mzuri. Unajua bana, ndio nasikia kwamba tamaa. Ukiangalia huyu mwanamke na Nandy, si hamna utofauti yani.
Sasa kwa anaongea kama siala.
Alikuwa serious, akasema uko serious, akasema alikataa. Akamwambia sasa binafsi atakupeleka wapi? Mimi nilimfuata kabisa, alikuwa serious. Kwa nafikiri alikuwa anatania Baba Levo. Akasema kama na kaja tena akaipost interview akasema kama hivi, sasa mtoto mzuri kama huyo unafikiri nani asiyemtaka?
Alafu na kipindi hicho yuko na mke wake.
Yupo na mke wake na huwa anafanya hata interview za hivyo, anaongea tu kwamba ni nini kuzagamua nini nini. Kawaida sana.
Amempost hapo mke wake bwana, safi mali safi. Alafu akaja akasema happy Valentine Day mke wangu Mama Ruby. Naweza kuongea maneno mengi sana lakini yote yakawa na lengo moja tu, kukwambia nakupenda sana.
Hatari sana. Naweza nikaandika gazeti, nikaandika makala, lakini lengo kubwa la yote hayo maneno kuongea, ninakupenda. Baba Levo kama anajua kutongoza. Ile sisi ambao watu tumepita shortcut. Unajua naweza kaanza kuongea nikajizungusha, nikazungusha, nikajizungusha. Kumbe hatuna maneno ya kuongea ya kumsifia, ya kufanya usema sasa, lakini ya kutaki, unajua tufupishe tu muda.
Hilo la Mungu nayo ila hutaki.
Mimi kiukweli, yani kiukweli mimi yani nimekuelewa fulani hivi yani nimekupenda.
Yaani wewe kumbe wewe naye hujui kutongoza.
Sasa na hiyo hizi si naongea sasa, nataka nitoe siri ya kambi ninavyofanyaga mimi.
Nimekuelewa fulani.
Hapana, ili nikose madada sasa nishakusikia mbinu zako na mimi na mbinu 46 zikishindikana zote zile, basi najua wewe umechanjiwa dawa kwenu. Kuna mbinu ya mwisho 44 waga naikubali sana. Nikifeli hiyo hakuna gamta ambayo nafika pale kwanza.
Kwa sababu kwamba huyu mama ana kifua kwa kweli. Mke wa Ichibaba, Mwijaku, Baba Levo na Aristotle wana kazi.
Waume zao.
Sasa tuwapewe tuzo za wanawake wavumilivu duniani. Sasa kwamba kwa kweli leo si siku yao ya kufurahia, wasubiri siku ya mashujaa au siku ya wanawake mashupavu.
Watapewa pia tuzo.
Sasa kwamba Bwana Aristotle jamani ni zaidi. Iko siku yule mwanamke atakufa kwa pressure. Kwa sababu kwamba kanisa litamzika wa Baba Levo ndo kiboko. Maana mpaka mume wake kashasema kwamba atambebea mimba Diamond.
Kwa hapo ndo balaa kuliko wengine wote.
Kwa sababu kwamba mtu wa Dr. Yule mke wa Dr. Kumbuka kashajijua yeye Mswahili mume wake, kwamba yeye Mswahili mumewe mzungu, anatafuta wazungu wenzie. Anasema kashasubiria. Usijue ameandika manini. Kwa sababu kwamba Baba Levo, kuanzia leo wananchi wa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania tunakuheshimu, una pisi kali mzee.
Mwanamke mzuri. Ukishasifu hivyo na wana, unajua unapata kichwa fulani hivi nini.
Huyu hapa anasema kwamba kweli uchawi upo.
Alimpataje? Hamna. Kawaida. Kawaida. Mi huwa najaribu kuimagine wale mamake na wale watoto wale wawili wale, Leticia na Amana. Naona wale watoto wale mamao nahisi ni wa hatari. Na Muonaga nahisi yani watoto jinsi tulivyo tuwe si ni mapacha wale, si yani hata sielewagi.
Watoto nani?
Wa Baba Levo Amana na Leticia wale. Nahisi mamao ni pisi. Mamao nahisi gani mtoto mmoja makini sana. Sema tu ndio hivyo tumfahamu. Baba Levo ni wa moto. Levo mamake, wale watoto wengine mamao, huyu Ruby mamao, pia nakwambia na mtoto mwingine alishamkataa. Nilimkataa kwa sababu nilikuwa sielewi elewi kama ni wa kwangu.
Sasa kwamba ulikuwa hujui tena na pisi kali kuliko hata Mwijaku, lakini wala hajimwambafai kama kina Aristote. Hii pisi ni ya moto.
Pisi ya kwenda. Sema watu wengi shagundua Tanzania mtu mweupe ndo anamuona ni mzuri.
Yeah.
Yaani mtu mweupe unamuona ni mzuri.
Mtu mweupe akajipaka paka na marangi rangi.
Akijipiga na makeup hapo manini afu kajigonga na mafilter kidogo akajichanganya na maniaje niaje. Ah, mwanamke ni mzuri. Yaani mwanamke mweupe. Ah, kwa bongo bongo ndo tunawaamini ni wazuri. Yaani tunaamini ni wazuri yani. Yaani mwanamke mzuri ni. Lakini kuna watu ambao ni ma black beauty. Mwanamke mrembo, kuna mwingine ni nusu mweupe nusu mweupe. Kwa katikati pale hivi yani mweusi si mweusi ni mwekundu si ni mtoto mnaona mtoto kanyoka kweli. Hapa mke wa Baba Levo anapewa credit kwa sababu ana karangi fulani hivi ka chocolate nini kanakuja kanakataa anakuwa mweupe. Haya bana.
Hapo mwingine sasa kwamba mbona kama kwa sababu kwamba oya, mbona umemposti demu wangu aise? Kwa sababu kwamba pamoja na uchale wote lakini una mke mzuri jamani. Lakini akasema pamoja na uchawete.
Mchawa.
Kwa sababu kwamba kumbe ndo maana mnamuonea Aristote wewe na Mwijaku, kumbe mna pisi kali hivi.
Baba Levo hajawahi kumuongelea mke ananili. Yaani Baba Levo ni mtu ambaye wake za watu kuongelea yani kwa sio shikaji.
Alafu jamaa anajiheshimu sana.
Yaani hapo huo ndo ungwana yani kwa sababu huyo ni mke wake, alikuta wenyewe ndio walipendana. Kwa nafikiri hawezi hawaoni wazuri. Wanashinda kama aliweza kumtongoza yule, anashinda kutongoza mwanamke mwingine. Ila yule alimpenda kwa sababu ya vigezo vyake alivyoviona mwanamke mimi anafaa. Eza kimuonekano, kiumbo, kinini, akili pia watu tunaangalia. Unajua unapotaka kuoa, oa mwanamke ambaye pia umemchunguza vitu vingi sana. Akili yake ikoje? Nikitokea hapa mimi amekuja hata mzee wangu, mwanamke wangu mimi sipo, anaweza akamhudumia, akamjali, hata mzee kaugua anaweza kumsaidia. Kwa kuna vitu vingi vya kuzingatia mpaka unafikia huyu mwanamke ni wa kuoa. Kuna vitu vingi sana. Hatuangalii uzuri tu, tunaangalia mpaka ndani zaidi, vya ndani zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke ni mzuri muonekano, lakini sasa tabia yake anataka mbaki nyie kama nyie tu wawili, yani kama familia tu kama familia nyie.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho sio. Kwa hiyo bana, ndio maana Baba Levo haongelei mahusiano ya watu kwa sababu anajua yule walipendana wenyewe, wanafahamiana wenyewe, kwa hiyo huwezi kuingilia kwanza kusema kwamba huyu ni mbaya, huyu ni nini, huyu ni nini.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane baadaye endapo Mola akijalia.